Ikiwa leo ni Jumanne ya Oktoba 14 mwaka huu 2025, mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Tukianza na gazeti la Mwananchi, Nyerere amejenga Tanzania ya yote yanawezekana. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Fanya haya kulinda afya ya macho kwa mtoto. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Wenje ang'ooka atimkia CCM, akirusha makombora Chadema, afichua mpango kususia uchaguzi ulivyosukwa, adai CCM ni ligi kubwa. Heche atoa kauli, Samia amtaja JPM. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lissu alivyoibua mjadala akihoji elimu ya shahidi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Mwananchi. INEC lawamani kata 10 kufutwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Tugemee katika gazeti la Uhuru ukweli daima, Dr. Samia awapa faraja wenye mahitaji maalum, asema CCM ikipewa ridhaa kuliongoza taifa itahakikisha kundi hilo linanufaika kupitia ajira, afya na elimu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Wenje ahamia CCM. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria Ezekia Wenje ametangaza kuhama chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kikwete ataka Wazanzibari walinde amani na maendeleo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Nchimbi ataja kipaumbele CCM. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Mgombea urais Kafu ahamasisha kupiga kura. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Balozi Liberata awapa neno vijana kuhusu amani. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, Samia nimemwenzi Magufuli, ajivunia kumaliza miradi, asema atafanya makubwa, aahidi kugusa makundi yote. Biteko amshukuru thamani ya madini. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. ADC yaahidi kuongeza mishahara ya polisi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. JK amsifu Dr. Mwinyi kasi ya maendeleo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Serikali yapongezwa kumwenzi baba wa taifa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Wachimbaji wamshukuru Samia kumaliza kero 33. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Bashiru akumbusha wosia wa Nyerere mambo matatu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Nchimbi, tumejengwa tuwatumikie wananchi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Othman aahidi kuwezesha wajasiriamali. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Tugemea katika gazeti la Zanzibar Leo ukweli na uwazi, Dr. Mwinyi tutaisuka upya Mnazi Mmoja, ashuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo ukweli na uwazi. Dr. Samia kuimarisha uchumi wa Geita. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo ukweli na uwazi. ACT yaahidi kuwawezesha waanika dagaa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo ukweli na uwazi. Serikali imefanya jitihada kuimarisha elimu, hayo yamesemwa na Hemedi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo ukweli na uwazi. Fahamu mambo matano aliyoyatia mkazo Mwalimu Nyerere. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Zanzibar Leo ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Majira, Samia atoa ahadi kuhusu uwanja wa ndege Chato, pia kujenga mpya Geita, asema kila anayedai fidia kupisha miradi ya serikali atalipwa, asisitiza kukuza sekta ya madini kwa 9%. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 Wa gazeti hili la Majira. Pingamizi la Jamhuri kesi ya Lissu la kwa kisiki. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mgombea urais CUF aahidi neema Ruvuma. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Pigo lingine Chadema, Wenje atimkia CCM. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mgombea urais ACT Zanzibar kutoa fidia ya ardhi kwa haki. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. TBS yateketeza tani 1.5 za bidhaa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Majira. Trump, vita kati ya Israel na Hamas imekwisha. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Kuchunguza afya mapema nguzo kuu ya maisha. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Majira. Na gazeti hili la Majira ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.